Nakushukuru MC Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, pamoja na mawaziri wote wengine mliopo, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, pamoja na ujumbe uliofuatana nao na viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini, machifu na wazee wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Lilian Badi, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu mkiongozwa na katibu mkuu mwenye sekta, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, viongozi na wanachama na wafanyakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kwa kulala hivyo jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo na kutuwezesha kukutana hapa. Ni kwa rehema zake tumeweza kukutana. Aidha, nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na uongozi wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kunialika kwenye mkutano huu wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Nataka nikiri kuwa nimefurahi sana kushiriki kwenye mkutano huu. Najua na ilishasemwa hapa kwamba baadhi yenu mtakuwa mnajua kabla sijaingia kwenye masuala ya siasa, niliwahi kufanya kazi kwa takriban miaka 10 kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Nilikuwa mwanzilishi wa taasisi ya kuendeleza wanawake Zanzibar ya mwanzo, Angoza, Catalyst for Women, mwaka 91-94, na pia mjumbe wa mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali. Aidha, kati ya mwaka 95 na 2000 nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya mashirika yasiyo ya serikali pale Zanzibar, Angoza, ambayo ni mwamvuli wa mashirika yasiyo ya serikali kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo mimi pia naweza kusema ni zao la mashirika siyo ya serikali. Na ndiyo sababu au maana nilipopata mwaliko huu sikusita kuukubali, kwamba mimi ni mwenzenu pia. Nipende kutumia fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kubuni wazo la kufanya mkutano wa pamoja wa mashirika yasiyo ya kiserikali kila mwaka. Mikutano ya aina hii itakuwa inajumuisha wadau wengine zikiwemo taasisi za serikali na wadau wengine. Hili ni jambo zuri sana. Na kama mnavyofahamu, mara kadhaa kumekuwa ikijitokeza hali ya kutoelewana na kuaminiana kati ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Kupitia mikutano hii, hali hiyo itaondoka. Tunaamini kwamba kwenye majadiliano hakuna linaloharibika. Nimefarijika kusikia kuwa kwenye mkutano huu mmepata fursa ya kujadili maswali mbalimbali ikiwemo masuala ya sheria, kanuni na miongozo na uratibu wa usimamizi wa mashirika yasiyo ya serikali. Mambo haya pia yalikuwa yakipigiwa kelele nanyi, lakini kwa sababu mmepata fursa ya kuyazungumza, sasa mtaelewana. Nafasi ya serikali ni wapi? Nafasi ya mashirika ni wapi? Kulikuwa kuna mambo mengine pia ambayo yalikuwa yanapigiwa kelele na hapa yamesemwa Masuala ya kodi, uhamiaji na ajira kwa mashirika yasiyo ya serikali, mchango wa mashirika yasiyo ya serikali, na ni imani yangu kwamba kupitia mkutano huu haya yote mtayazungumza vizuri, ila nami nitapata muda wa kuyasemea machache kati ya haya. Ndugu zangu, kabla sijaendelea zaidi, na pia nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Waziri wa Afya kupongeza uongozi mpya wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, yaani NaCONGO, ambao umeingia madarakani mwezi Julai mwaka huu. Kwa namna pekee nampongeza sana Dr. Lilian Badi kwa kuaminiwa kuwa mwenyekiti wa baraza hili kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Manake kwa NGO si kazi rahisi. Kuibuka ukawa mwenyekiti kunakuwa na mvutano mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo nakupongeza sana Lilian. Ni ukweli usiopingika kuwa mashirika yasiyo ya serikali yana mchango mkubwa kwenye maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kwa mujibu wa takwimu nilizonazo, mashirika yaliyosajiliwa kwa upande wa Tanzania bara yapo 11,603. Kati ya hayo yenye kufanya kazi yapo 4,663 na kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 17,836. Na hii ndiyo faida ya kwanza ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama serikali isingeruhusu kuwepo kwenu, ajira hizi zisingekuwepo na ingekuwa mzigo wa serikali. Faida ya pili kubwa ya mashirika yasiyo ya serikali ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kuongeza kasi ya utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Kama mnavyofahamu, mashirika yasiyo ya serikali yanafanya kazi kwenye karibu sekta zote, iwe afya, elimu, maji, utunzaji mazingira, kilimo, uvuvi, ufugaji, miundombinu, nishati, utawala bora, sheria na masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kwenye sekta zote hizi, mashirika yasiyo ya serikali yanashughulika na kutekeleza miradi na kufanya afua mbalimbali. Nimetembelea nje kwenye mabanda ya maonyesho kabla sikuingia ndani, na nimejionea kazi nzuri sana inayofanywa na mashirika yasiyo ya serikali. Wapo waliopo kwenye afya, waliopo kwenye elimu, waliopo kwenye sheria, waliopo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa huu ni mchango mkubwa kwa serikali. Nina taarifa kwamba mwaka jana, na kama alivyosema katibu mkuu hapa, ulifanyika uchambuzi wa mapato na matumizi ya mashirika 803 kama ilivyosemwa, na kwamba kati ya mapato hayo ilibainika kuwa mapato yalikuwa shilingi trilioni 1 na milioni na bilioni 200 na matumizi ya shilingi trilioni 1. Mapato ni trilioni 1 bilioni 200, lakini matumizi yenu kwa ujumla ni trilioni 1. Hii inadhihirisha umuhimu na mchango wa mashirika yasiyo ya serikali katika kuchangia maendeleo ya nchi na watu wake. Waheshimiwa viongozi mliopo, ndugu wajumbe wa mkutano, mabibi na mabwana, ni kutokana na kutambua mchango huo, serikali mwaka 2001 ilitunga sera na mwaka 2001 ilitunga sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mara mbili mwaka 2005 na 2019 kwa ajili ya kusimamia shughuli za mashirika yasiyo ya serikali nchini. Nakumbuka wakati mimi nafanya kazi kwenye mashirika haya yasiyo ya serikali kwenye miaka ya 90 hadi 2000, nchi yetu haikuwa na sera wala sheria. Tangu kutungwa kwa sera na sheria hiyo na kanuni zake, mazingira ya kufanya kazi kwa mashirika yasiyo ya serikali yamekuwa mazuri zaidi. Kwa msingi huo, nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali imejipanga kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira ili kustawisha utendaji kazi na ufanisi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali hapa nchini. Na katika hilo nimemsikia mwenyekiti wa Baraza la Mashirika yasiyo ya Serikali akitaja changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo upatikanaji wa misamaha ya kodi kwa mashirika yasiyo ya serikali ambapo majibu hayatolewi, upatikanaji na uhuishaji wa vibali vya kazi Na ukaazi kwa raia wa kigeni wanaofanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo mchakato unachukua muda mrefu na urasimu katika kupata vibali vya kutekeleza miradi na afua mbalimbali kutoka kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nina uhakika masuala haya yote mliyajadili kwa kirefu kwenye majadiliano yenu. Hata hivyo, naomba na mimi niongezee maneno machache kuhusu misamaha ya kodi. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Tunafahamu kwamba zipo changamoto kwenye mifumo yetu ya kodi, na pia kuna baadhi ya taasisi zinastahili kupata misamaha ya kodi. Tumeanza kufanyia kazi masuala yote haya. Kuhusu msamaha wa kodi kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo yanafanya kazi kwa hisani au charitable organizations, tayari tumekamilisha kuandaa kitini kinachotoa mwongozo wa namna mashirika yasiyo ya serikali yatanufaika na misamaha ya kodi. Tuko kwenye hatua za mwisho, tunamalizia. Kuhusu vibali vya kazi na ukaazi, mtakumbuka hivi karibuni nilieleza hatua zilizochukuliwa na serikali kutatua changamoto hiyo, ambapo tangu mwezi April mwaka 2021 idara ya uhamiaji na idara ya kazi wameanzisha mfumo wa kielektroniki ambao umepunguza sana urasimu. Nimeambiwa kwa sasa endapo mwombaji atakuwa amekamilisha taratibu zote, anapata vibali katika kipindi cha siku 1 hadi 3 kutoka siku 14 na zaidi zilizokuwa hapo nyuma. Hivyo kwa sasa kazi imebaki kwa waombaji kuwasilisha maombi yaliyokamilika. Kuhusiana na swala la urasimu wa kupata vibali vya kutekeleza miradi na afua mbalimbali, natoa rai kwa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mashirika sio serikali. Tufanye nao kazi kwa pamoja ili kwa pamoja tujenge nchi yetu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa kidole cha serikali na NGOs tukishikana, chawa atavunjika kitaka sitaki. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa kwanza na nimeambiwa utakuwa ukifanyika kila mwaka. Hivyo basi naamini tutaendelea kukutana kwenye miaka ijayo inshallah. Hata hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nitumie fursa hii kusisitiza masuala yafuatayo au masuala yafuatayo. Mosi, natoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali kujitahidi kuoanisha mipango yenu na vipaumbele na mipango ya kitaifa. Yaani mashirika sio serikali yafanye kazi kwa kuangalia mipango ya kitaifa. Nanyi ndio mtajipanga kwenu muweze kufanya kazi. Na nimefurahi nilipopita kwenye mabanda hapa, wote nimewakuta wanafanya kazi kuendana na mipango ya kitaifa na kazi yao inakwenda vizuri sana. Lakini pia kuna mpango wetu wa miaka mitatu, wa miaka mitano, mpango wa tatu wa miaka mitano. Ningeomba sana mashirika msome mpango huu, muutafsiri katika kazi zenu ili tuweze kutekeleza kwa pamoja, serikali na nyinyi, ili tuende kwa haraka au tufanye kazi kubwa ambayo tumeilenga kuifanya katika mpango ule. Ni imani yangu kuwa mashirika yasiyo ya serikali yanayofanya kazi nchini yataandaa mipango yake kuoanisha kama nilivyowaomba. Pili, natoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali nchini kuongeza uwazi na uwajibikaji kwenye utendaji wa kazi zenu. Mwanzoni nimeeleza kuwa mashirika yasiyo ya serikali yaliyopata usajili ni zaidi ya 11,000, yanayofanya kazi ni 4,663 tu. Utakuta kuna mashirika kama 7,000 aidha hayajulikani yanafanya nini au hayapo, yamekufa au vinginevyo. Na hii ni kwa sababu Mashirika mengi yanaanzishwa kwa ajenda iliyopo duniani kwa wakati ule. Ulimwengu ukielekea kwenye mazingira, mazingira yatasajiliwa mashirika mengi ya mazingira. Ulimwengu ukizungumza watoto na haki zao, basi mashirika mengi watoto na haki zao. Na hii ni kwa sababu wanajua kwamba fedha iko pahali. Nikianzisha taasisi hii, fedha itakuja. Sasa mashirika ya aina hayo ndio yale ambayo hayajulikani sasa yanafanya nini baada ya fedha walioilenga kusita. Kwa niwaombe sana, na ndio maana tunasisitiza tuende kuendana na ajenda za ulimwengu, kwa mfano yale malengo endelevu SDGs, lakini pia tuende na mipango ya serikali. Ukienda hivyo, wanaotoa fedha watakuelewa vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana tuende hivyo pamoja. Lakini tatu, nayahimiza mashirika sio ya serikali hususan ya ndani kupunguza utegemezi. Na katibu mkuu amesema vizuri hapa kwamba ajenda za kidunia zinavyobadilika, wahisani, wadau wa maendeleo nao wanabadilisha sera zao na mipango yao ya kutoa fedha. Na ndio maana unajikuta lile ulilolianzishia wewe taasisi yako sasa hivi si kipaumbele kwa anayetoa fedha, na mnajikuta hamna kazi ya kufanya, hamna fedha za kujiendesha. Hivyo niombe sana wizara kwa kushirikiana na baraza na Kongo, kama mlivyojitahidi kutengeneza taarifa hii ambayo leo tunaizindua, mkae mtengeneze mpango mkakati kabisa, mpango mkakati ambao taasisi hizi zitaweza kutafuta fedha zao na waweze kujitegemea. Wito wangu wa nne, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utamaduni, mila na desturi zake. Hivyo basi, natoa wito kwa mashirika sio ya serikali kufanya kazi zinazoendana na tamaduni, mila, desturi na maadili ya Kitanzania. Vile vile nitoe wito kwa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali kuendelea kuwahimiza wanachama wenu kuzingatia sheria inayosimamia shughuli za mashirika yasiyo ya serikali. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali ameomba washirikishwe katika mapambano dhidi ya corona kama ilivyofanyika kwenye ukimwi. Swala hili ni muhimu na binafsi nakubaliana nalo, na nadhani wizara pia imesikia, kwa sababu ni wizara ya afya na nyie wote. Kwa hiyo ni humo humo ndani kuzungumza na kushirikishana. Kwa swala hili nami nakubaliana nalo kabisa kabisa. Lakini pia kuna swala jingine ambalo tumelianza kwa majaribio, mwakani tutalifanya kikamilifu. Suala la kuhesabiana ndani ya Tanzania tuko wangapi? Suala la sensa ya watu Tanzania. Naomba ajenda hii nayo muibebe mkaifanyie kazi. Kila mnapofanya kazi zenu, na hili nalo mhamasishe watu wajitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Shughuli yetu ya leo hapa ni pamoja na kuzindua taarifa ya NGO kwenye maendeleo ya nchi. Hili ni jambo muhimu sana na nawapongeza sana. Sijaisoma taarifa kwa sababu ndio nitaizindua, lakini kwa vipengee vilivyomo alivyovitaja katibu mkuu, najua ni taarifa muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kubwa zaidi, taarifa za aina hii zikitoka kila mwaka zitatuwezesha serikali sasa katika taarifa zote tunazotoa za maendeleo ndani ya nchi, mchango wa mashirika sio ya serikali utaonekana wazi. Huko nyuma tulikuwa hatuwezi kuweka mchango wa taasisi sio za serikali kwa sababu ilikuwa kwanza hamkuwa wawazi kwenye kusema mnachokifanya, mnachokitumia na vipi mnakwenda. Lakini sasa kwa taarifa za aina hii sote tutakwenda pamoja kujenga nchi yetu. Tanzania inawahitaji sana mashirika sio ya serikali. Hivyo niwaombe twende pamoja Kuendeleza kazi tuliyokabidhiwa ya kujenga taifa letu. Kwa ujumla, niungane na mwenyekiti wa NaCoNGO kuwashukuru wote wanaosaidia utekelezaji wa kazi za mashirika haya pamoja na kuwezesha mikutano hii kwa kazi yao na msaada wao mzuri wanaotusaidia. Nawashukuru sana. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu ayabariki mashirika yasiyo ya serikali. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na nawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.